Ndugu zangu, nimekuja ndugu yenu mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Nimekuja ili tuendelee kujifunza. Kwanza nitangulie na wewe. Sijataja nilipotokea. Nimesema mimi ni mwanafunzi wa Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Kwa jina mimi naitwa Tusubisigwe Lwitiko Mtafya, nimetokea Ihanda, Mbozi, Songwe. Nataka nikuambie wewe uliye mwanafunzi wa Yesu kama mimi, unayetamka kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, amemuibia Mungu. Nataka kwa leo ujijue kwamba nawe pia umwizi. Nitoe mfano huu: aliyeiba mara moja na aliyeiba mara mbili, pana asiye mwizi hapo kati ya watu hao wawili? Nasema wote ni waizi. Unisikilize sana. Aliyeiba maharage, aliyeiba kahawa, huyo mmoja ndo ameiba maharage na kahawa. Alafu kati ya hao watu wawili, mmoja hajaiba maharage ila ameiba kahawa. Huyo sio mwizi, kwa sababu hajaiba maharage ila ameiba kahawa. Kwa sababu hiyo sio mwizi. Nasema wote ni waizi. Wewe unaposema kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, amemuibia Mungu, najua unasoma kitabu cha Malaki 3 ambacho kimeandikwa kwamba mumeniibia zaka na dhabihu, ambacho hicho nilisema kwamba kitabu cha Malaki ni mwisho wa agano la kwanza, ambacho nilisema kwamba sadaka hizo zaka na dhabihu ndio zilikuwa zinatolewa kabla ya Yesu kuja katika mwili kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Sasa wewe unaposema kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, amemwibia Mungu, nawe umemwibia Mungu dhabihu. Maana zaka na dhabihu ndio zimeandikwa katika hicho kitabu cha Malaki kwamba mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa wewe zaka hujaiba, ila umemwibia Mungu dhabihu. Naona umenipata hapo. Na nilisema kitabu cha Malaki ni mwisho wa agano la kwanza. Nilisema kitabu cha Mathayo ni mwanzo wa agano jipya linaloendelea alilolifanya Yesu pale msalabani. Yesu kuja katika mwili alikuja kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Hii kazi ilifanyika pale msalabani. Siku moja Yesu wakati yupo katika mwili, wakati amekuja katika mwili ili kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Wanafunzi wake walipokuwa wametoka mjini kununua chakula, wakamwambia, Rabi, ule. Yesu akasema, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Wanafunzi wake wakasemezana, kuna mtu amemletea chakula. Yesu akawaambia, chakula changu nacho ni hiki, niyatende. Kusema niyatende ni kusema niyafanye, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Ndio Yesu pale msalabani alikuwa anaifanya kazi ya kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu.
Kabla ya kuinamisha kichwa chini, alikuwa amesema maneno haya, alisema imekwisha. Kisha akainama kichwa chini akakata roho. Hii kazi aliyokuwa anasema imekwisha ni ile aliyokuwa amewaambia wanafunzi wake kwamba nitende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Naomba unisikie kwa makini. Naomba unisikilize. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya huko ni kuongeza. Ndio mstari wa kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 22 mstari wa 18. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuongeza, na umeongezewa mapigo kulingana na ule mstari wa 18 wa Ufunuo 22. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya huko ni kuondoa. Ndipo na Mungu anakuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, katika uzima. Ni huo mstari wa 19 wa Ufunuo 22 mstari wa 19 ambao mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote, nawe ndio mtu, akiondoa lolote. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kuondoa. Ndo nije kwako wewe ambaye sio mtumwa bali ni bosi. Maana hiki kitabu cha mwanzo wa Agano Jipya kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 20 na mstari wa 26 imeandikwa kwamba mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ndo kutumika, yaliyoandikwa. Wewe kwa kuwa sio mtumwa bali ni bosi, unayafanya yasiyoandikwa, umeongeza. Kwani haijaandikwa kwamba anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe bosi? Kwa hiyo kama wewe unatumikiwa ni bosi, unayafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani, akaimaliza hii kazi ya kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Ukitaka kusoma Waebrania sura ya 8 mstari wa 13 imeandikwa hivi: kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Amelifanya wapi? Alikuwa amelifanya pale msalabani. Hii kazi ya kulifanya Agano Jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu ilifanyika pale msalabani. Wewe kama unayafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongeza, umeongezewa mapigo, umepigwa. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ni kuondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Nilisema mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni kanisa, na kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sasa umeondolewa, hujaokolewa kwa kuto kulifanya lolote. Huko ni kuondoa, umeondoa na Mungu amekuondolea sehemu yako.
Huna uzima hapo ulipo. Yapi uliyoyaondoa? Nimesema kwamba wewe unavotumikiwa hutumiki. Wewe unavotumikiwa ni bosi, sio mtumwa. Sio mtumwa kama vile Kristo asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika. Ila wewe unatumikiwa, hutumiki. Utumishi ni kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Wewe mtu wewe, kama unasema namjua Yesu, we ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako. Si Yesu ndo uzima? Yesu ndo uzima. Unaposema namjua, wewe uliyoyaondoa, umeondoa ile Mathayo 20 ule mstari wa 27, huo huo kuna ulioongeza kule kutumikiwa, umeongeza, hakujaandikwa. Kuna ulioyaondoa, sio mtumwa, hutumiki. Kwa hiyo umeondoa hicho kitabu kimoja. Kitabu kingine cha Agano Jipya, Waefeso 4, kama bado hujauvua uongo, umeliondoa hilo, hulifanyi. Maana imeandikwa kwamba vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Unavyosema uongo hivyo hulifanyi, hulifanyi, umeliondoa. Na kama huwapi watu vitu, umeliondoa lilioandika katika kitabu cha Agano Jipya alilolifanya Yesu, ile Injili ya Luka 6 na ule mstari wa 38a, kimeandikwa hivi: wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa, hulifanyi. Na Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, katika uzima. Ukisema namjua Yesu, we ni mwongo, huna maana. Yesu ndo uzima. Na unaweza ukalinganisha na ile waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 4, ambao Yohana mwandishi anasema kila anayesema kwamba namjua, mtu akisema namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kweli ndo Yesu. Kwa kuwa wewe huyafanyi yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya lake aliyelifanya yeye, huyafanyi yote, umeyaondoa na Mungu amesha kuondolea uzima, alafu unasema kwamba namjua Yesu, wewe ni mwongo. Huyafanyi maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Je, hujajijua wewe kwamba wewe nawe ni mwizi ambaye umesema kwamba asiyetoa fungu la 10 amemwibia Mungu? Wewe umemwibia Mungu zabihu. Umemwibia zabihu. Umeiba na wewe, kwa sababu unayafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, ambacho hicho yalikuwa yanatendeka hiyo kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuku, hilo hilo kuwa kuku. Basi we nawe ni mwizi. Na hapo ujijue kwamba na we ni mwizi. Nimetoa mfano wa kueleweka kwamba aliyeiba maharage ameiba na kahawa, alafu huyu wa pili ameiba kahawa tu, ila maharage hajaiba. Hapo sio mwizi. Na wewe kama unasema asiyotoa fungu la 10 amemwibia Mungu, na wewe pia umemwibia ile dhabihu. Maana hapo ndio utajua kwamba kweli haya ndio yalikuwa yakitendeka kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo kuwa kuukuu. Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Huo ndio ukamilifu. Huo ndio ukamilifu wa kupata kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya yote. Unapaswa kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Kuyafanya yasiyoandikwa katika hivyo vitabu vya Agano Jipya, uko ndio kuongeza, ndio umeongezewa mapigo, umepigwa. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuongeza, na unavyofanya hivyo umeongeza, umeongezewa mapigo, umepigwa. Kuto kulifanya lolote huko ni kuondoa, ndio umeondolewa uzima. Hapo ulipo huna uzima, kwani uzima si ndio Yesu? Na kama huna uzima si ni mfu? Ni mfu. Kama huna uzima ni mfu, huna Yesu, kwa kuwa huyafanyi maneno ya agano lake jipya alilolifanya pale msalabani. Nikwambie, kwa kuwa unayafanya yasiyoandikwa umo, kwa kuwa na yaliyoandikwa huyafanyi yote, umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani kwa kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza. Umeidharau kazi aliyoifanya Yesu. Kama umeidharau kazi ya Yesu, umemdharau ni Yesu. Na kama umemdharau Yesu, na Mungu naye amekudharau. Hapo ulipo umeongezewa mapigo, umepigwa, umeondolewa uzima, umekuwa mfu, umedharauliwa kwa kuto kuyafanya yote na kuyafanya yasiyoandikwa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Tena nilisema wewe ni mtu, fanya wewe kama wewe unayafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, wewe kama wewe, bila kujali dhehebu, kwamba sisi dhehebu letu linaruhusu haya, sisi dhehebu letu. Nilisema madhehebu yote na dini zote ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu hata asipatikane. Mpaka sasa Mungu hajapatikana katika madhehebu au katika dini. Mungu hayumo. Ila mpango wa Mungu wa kumtafuta yeye hata apatikane ni kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Ile Yohana sura ya 14 ule mstari wa 21, Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amri anazozisema Yesu ni maneno yake yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kusema kuzishika amri zangu, kushika ni kufanya. Kushika amri za Yesu ni kufanya. Amri za Yesu ni maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu. We, acha kusema sisi. Usiseme sisi. Ufanya wewe kama wewe, na umesikia na mtu yeyote akiondoa. Hajasema na dhehebu lolote. Anasema na mtu yeyote akiondoa lolote. We ndo mtu sasa. Kuondoa ni kutokulifanya. Hebu jiangalie sasa. Je, hujaondoa? Ukijua kwamba huyafanyi yote, umeondoa, na Mungu amesha kuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, katika uzima. Huna uzima, uzima ni Yesu. Huna Yesu kwa kuto kuyafanya yote. Kuyafanya yasiyoandikwa, umeongezewa mapigo, umepigwa. Na hayo maneno si kwamba ulivyoondoa huyafanyi, si kwamba hujaondolewa uzima. Hapana, umeondolewa. Kama anavyosema Mungu katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10, anasema neno langu nililolituma Halitanirudia bure, bali litafanya kama nilivyolituma, nalo litafanikiwa. Mafanikio ya neno umepigwa. Iwo mstari wa 18 wa Ufunuo, kwa kuwa umeongeza, umepigwa. Lile neno limefanikiwa. Mafanikio umepigwa, si kwamba hujapigwa wakati umeshaongeza. Ule mstari wa 19 ambaye wewe ni mtu umeliondoa, hulifanyi lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika uzima. Huna uzima. Maana nilisema Yesu ndo uzima. Amekuondolea, si kwamba hujaondolewa. Hapana, lile neno alilolituma kwako limefanikiwa, umeshaondolewa. Hapo ulipo ni mfu, huna uzima, kwani Yesu ndo uzima. Kama umenipata nashukuru. Kama umenipata, nenda kuyafanya maneno wewe kama wewe. Achana na cheo chako ulicho nacho, achana na elimu yako ulio nayo, unayafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano, unayafanya yote, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, yafanye yote. Huo ndio ukamilifu wa kupata kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya kila tendo jema, ni kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Achana na hali yote ile. Hata kama una elimu ya dunia, iache, haikusaidii. Ila kinachosaidia, najua kwamba Mungu huyu, Mungu ana maono ya ajabu. Alinena katika kinywa cha Isaya akasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Yesu ndiye njia. Kuyafanya maneno yote yaliyoandikwa hupotei. Kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya hupotei. Hupotei. Ijapokuwa we ni mjinga, unaonekana mjinga, lakini kama unayafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya hupotei. Ndipo ilipoandikwa kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumwamini mwana ni kuyafanya maneno aliyo yasema. Mwana ni Yesu, si ndiye Yesu alikuja katika mwili akazaliwa kawa kama mwana, lakini kumbe amekuja kulifanya Agano Jipya tofauti na lile la kwanza. Mungu akusaidie we. Mungu akusaidie. Acha kujali dini yako kwamba dini yangu tunafanya hivi. Kufanya tofauti na ilivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Acha. Achana nayo. Achana nayo. Achana nayo. Fanya wewe kama wewe, usiseme sisi. Unasema sisi. Hayo achana nayo kusema sisi. Wewe kama wewe. Ukijua kwamba mimi siyafanyi yote yaliyoandikwa katika hii vitabu vya Agano Jipya, huyafanya, anza kwa leo. Anza kwa leo, ni bahati yako kabla hujazika, kabla siku ya kuzikwa kwako kaburini haijawadia. Ni bahati yako. Ni bahati yako. Unayafanya yote wewe kama, achana na dini we. Achana na dhehebu we. Hata kama lina jina zuri dhehebu lako halikusaidii usipo yafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Hiyo kazi aliifanya Yesu. Aliifanya Yesu akaimaliza. Nikukumbushe sura gani, kitabu gani ambacho wanafunzi wake walikuwa wamemletea chakula wakati Yesu amekuja sasa katika mwili? Ile Yohana sura ya 4 na ule mstari Waanzie mstari wa 31 hadi ule wa 34. Ukitaka kujua kwamba kumbe Yesu pale msalabani aliposema kabla ya kuinamisha kichwa chini alisema imekwisha, alikuwa akiisema kazi aliyokuwa amewaambia wanafunzi wake. Wakati huo Yesu amekuja katika mwili ili kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Nashukuru sana. Nashukuru kama umenipata. Nashukuru kama umenipata. Namba yangu, naona unasoma vitabu hivi alafu kama hujaelewa nipigie simu kwa namba yangu ya simu 07 53 96 91 99, 07 53 96 91 99. Nitumie, weka salio kwenye simu yako, alafu uniulize pale ambapo hujaelewa. Vipi? Najua kwamba sijasema vitabu vyote. Kama kuna hujasikia niambie kwamba hili umesema hivi, lipo limeandikwa wapi, nitakwambia. Hebu nimshukuru Mungu aliyeruhusu. Mungu wangu ninakushukuru. Mungu uliyeniumba. Baba yangu, ulitambua hii tarehe ya siku ya leo ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, lakini umeruhusu uliyetopu. Hakuna jambo gumu la kukushinda. Mungu mwokozi wa wenye mwili wote, ni mwokozi Yesu, ni mwokozi. Ulikuja katika mwili ili kutuokoa wenye mili hii, tutengwe na mabaya yote yatokanayo na mili yetu. Asante kwa sababu umenena. Asante kwa kuwa umenifanya rungu lako. Ninafurahia Mungu. Nasema asante Mungu akina Mordekai na Esita na Wayahudi wote. Ulimfanya Esta aingie kinyume cha sheria mbele za mfalme Ahasuero, ikakubalika. Huna mpinzani kama vile wanadamu wafalme wa dunia wana wapinzani wao, lakini wewe umejitosheleza, huna mpinzani. Nani akupinge? Ukitaka kutenda unatenda tu. Nani afanye tofauti uliolifanya wewe Mungu? Ninakushukuru sana. Asante Mwokozi wa wenye mwili wote. Nenda kamtafakarishe kila mmoja aliyesikia haya uliyoyanena kwa kutumia kinywa changu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, matendo yako ni makubwa siku zote. Asante Yesu kwa kuwa upo. Asante Mungu muumba mbingu na nchi na vilivyomo. Ninakushukuru sana. Nenda mtafakarishe kila mmoja ujumbe ambao amesikia kwa siku ya leo, maana umemjalia uzima kwamba ajifunze kwa siku ya leo, asija kaondoka akafa bila kujua. Bwana, asante Yesu, shukrani zangu zinapelea kwa matendo yako kama haya makubwa, ni makubwa mno Mungu. Asante Kristo aliye hai, asante muombezi wetu Yesu Kristo mwenye haki, kama ulivyosema katika kinywa cha mtumwa wako Yohana akiwaandikia waamini wa wakati ule, akasema, watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ni patanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Haleluya! Ulimwengu ndimo mlimo na taifa letu la Tanzania. Asante kwa sababu unatupenda nasi. Oh, asante Baba, ninakushukuru katika jina lako Kristo. Nashukuru. Amina. Mungu akitujalia tutaonana tena. Amen.